Yako itakuwa salama kila siku, ndugu, kila uendapo, hata utokapo, hautabaki jinsi ulivyo, mtegemee Yesu. Bwana ni mlinzi mwema, ni nuru ya wokovu. Mkono wake wa kuume unatosha kwetu. Pambana, pambana ushinde yale yakupatayo. Chini ya mbawa za Yesu kuna utulivu. Bwana ni mlinzi mwema, ni nuru ya wokovu. Mkono wake wa kuume unatosha kwetu. Pambana, pambana ushinde yale yakupatayo. Chini ya mbawa za Yesu kuna utulivu.
Miaka
Bwana atakulinda na mabaya yote, nafsi yako itakuwa salama kila siku, ndugu, kila uendapo, hata utokapo, hautabaki jinsi ulivyo, mtegemee Yesu.
miaka 5. Miaka 5.
Bwana atakulinda na mabaya yote, nafsi yako itakuwa salama kila siku, ndugu, kila uendapo, hata utokapo, hautabaki jinsi ulivyo, mtegemee Yesu.
Bado sio Wewe. Sure. Wewe sio unafundisha English. Kumbe uko kanisani. Ah, kumbe ni bwana mdogo kwetu. Au pengine umri tu mtu amesoma mtu mzima. Ah, ni wadogo kwa kweli. Sema yuko makini na Mungu.
Bwana atakulinda na mabaya yote, nafsi yako itakuwa salama kila siku, ndugu, kila uendapo, hata utokapo, hautabaki jinsi ulivyo, mtegemee Yesu.
Kwa kanisa bwana, nyinyi ambao mnaenda kwenye vikao, mimi nishauri mmechaguliwa viongozi wa kanisa kuliko kuomba. Yaani maana kuchagua kuanzia huko kanisa yako kama
Bwana atakulinda na mabaya yote, nafsi yako itakuwa salama kila siku, ndugu, kila uendapo, hata utokapo, hautabaki jinsi ulivyo, mtegemee Yesu.
unajua na hapo hata unakuta wazee ila wangekuwa wanafanya hivyo, kwa sababu sasa hivi ukiangalia mavazi yako unakuta asilimia 80 wote ni wanaume. Pengine ina maana kwamba anything can happen. Ina maana baada ya miaka kama 5.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.